Inaenda hivi. Oh, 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 to thank you, my Lord. You give me life that I pay no tax. You give me food I got no way. You give me codes I got no tail. Oh my gosh, but I no later. That's my code. With you, I feel free like a bird that flight up in the
Hata wakati tulipotangaza kwamba tunataka auditions, unakuta kuna goigoi tu kama watu hawana raha, lakini wale ambao wamejitokeza tunashukuru kwa sababu tumeona vijana wamejitokeza.
Yeah, once again Pescado Mgenge kutoka kwa street mpaka kwa screen. Leo ndani ya Kakuma One. Eh bane, nilikwambia lazima viwete watafute miguu watembelee stori zetu. This is New Generation TV kutoka Hong Kong. Yeah, na leo hapa ndani ya Kakuma One nimekuja audition. Na kitu cha kwanza kabisa nikasema itabidi tujue kwanza ili kuwaje na inaendaje na mambo iko aje. Eh bana, mambo vipi?
Poa sana, poa sana.
Uko salama?
Niko salama.
Wewe ni nani hapa palia kwa hiyo audition inatendeka?
Okay, mimi kwa majina naitwa Bushiza Bya Mungu. Nimekuwa sport person hapa Kakuma, nimekuwa coach, nimekuwa referee na kwa sasa natumika kama youth worker under LWF, na kwa sasa tumekujia audition ya Kakuma Got Talent season 12.
Okay, Kakuma Got Talent season 12. Okay bana, sisi tuna maswali kidogo ambayo tungependa utujuze zaidi.
Hakuna shida, mnakaribishwa.
Okay, kitambo Got Talent ilikuwa ina asili ya kuandikisha jina siku ya kuperform ya audition. Itabidi upeleke jina then centers kukubalie ndo uandike. Sasa hii ya kuanza kukuja kuandika jina na una perform ilianzaanzaje na imekuwaje?
Kusema ukweli, sheria na kanuni za Kakuma Got Talent ni kwamba before audition unaleta kwanza jina, kuna registration inakuwa unajiregister kwa forms, then tuna keep hizo records, alafu tunaita for audition. Lakini sasa tukaona kuna watu wengine wako na talents lakini wanabaki nyuma, wanachelewa, ama unapata habari haiwafikii vizuri. Ndio tukaamua hatutakuwa tunafunga ama ku close registration, so inakuwa continuous hadi siku ya audition. Hiyo ndio sababu ilifanya hata kwa sasa tunafanya registration, ni kwamba tusifungie mtu nje mwenye ako na hiyo uwezo ama ujuzi wake.
Oh, so kwa kulingana na hivyo auoni kama italeta challenge sababu kila mtu akiona pepa tu anaweza jiandika hata kama sio msanii?
Kwa sema ukweli haileti challenge kwa sababu kuna categories tofauti. Wewe ukijisema wewe ni msanii, wewe labda wewe ni comedian, ukikuja wakati comedy imeshapita huwezi kubalika tena. As long as umekuja wakati hiyo talent yako iko wengine wanaiperform, tunaweza kuchukua na una perform kama wengine, lakini ukifika after imeisha huwezi pata tena nafasi ya kukuwa registered. Hiyo ndio nimesema sio challenge sana, kwa sababu inalingana pia na muda wako. Ukikuja mapema unapata chance zaidi, ukikuja umechelewa, hiyo talent yako imepita, huwezi tena kukubalika. Ndio nimesema sio challenge kubwa kwetu sisi.
Okay, na ni nini ambacho huwaga kinafanya mtu apite audition? Kile kitu ambacho nyinyi mmeweka kama vile watu mmeweka sababu ya mtu kupita, kuna vigezo gani na gani ambavyo mnaangalia?
Kwangu mimi itakuwa ngumu kusema vigezo kwa sababu mimi sio judge among judges. Judge kwa sababu kila category iko na judge na huyo judge ndo ana set vigezo ambazo zitafanya msanii apite ama aqualify kwa next level. Kwa hiyo hiyo swali ni judges ndo wanaweza jibu, kwa sababu maybe judge wa comedy anaweza kuambia ni vitu gani ana judge kusudi comedy akukubali wewe kama ni comedian, ana hizo vigezo zake, ama kama we ni dancer, huyu judge wa dance ana vigezo vyake ambazo anazingatia ili kwamba akuweke kwa hiyo category ya music.
Oh, asante sana bwana. Sasa una nini cha kuambia watu wote ambao wanaitizama New Generation TV na watu wote ambao wanataka kuja kujiandikisha kufanya audition ya kwenda Kakuma Got Talent?
Watu wanaotazama New Generation TV ni kuambia waambie community, wa mobilize community wajue kwamba Kakuma Got Talent iko on na audition ziko on. Leo ilikuwa Kakuma 1 Center 1 hapa Na kesho itakuwa center 2, center 3, center 3, Kakuma 2, Kakuma 2, 3, 4, na the other Saturday itakuwa ni Kalobeyei. Kwa hiyo kama ulikosa chance ya Kakuma 1, bado ungali unaweza pata chance ya kwenda kukimbia haraka kujiregister center 3 ili kwamba upate chance uoneshe talent yako, kwa sababu hiyo talent yako inaweza kusaidia na inaweza badilisha maisha yako.
Okay bana, asante sana.
Hello, it is your girl Diana from New Generation TV. Leo tuko Kakuma 1 audition. Nimepatana na msanii, sijui ni msanii wa nini. Mambo vipi?
Poa poa.
Okay, si nimeshakwambia jina langu, unaitwa nani?
So mi naitwa JP ama Jojo.
Okay, Jojo. Wewe ni msanii?
Mi ni msanii, usanii wangu ni dance, like nafanya dance. So mi ni dancer.
Okay, nini ilifanya ukuwe dancer?
Is it like nilipenda like vibe ya dance ndo nikaamua kuwa dancer.
Okay, dancer, kuna madansa sijui anacheza kiasili, wanacheza nini? Yaani dansa ziko tofauti tofauti. Kuna dansa ya R&B nini. Wewe utatuambia una dance gani?
So mi napiga model dance, like model dance.
Okay. Ni sawa. Sasa umeona unaweza toboa leo?
Leo mi nilipita kitambo. So mi kuingia tu stage watu wote wakasema nimepita yani.
Okay, uko na percent ngapi umejipea sure bet eti nitapita?
99, nataka hiyo ingine majaji wajaze.
Okay. Utaambia nini watu?
So my all people of Kakuma nawaambieni asanteni, muendelee ku big up na kutusupport. So sina mengi zaidi ya hayo.
Okay, ulikuwa nami Diana na George. Thank you.
Hapa sasa nimepatana na msanii wangu wa kwanza toka nifike hapa. Eh bana, mambo vipi?
Yes, sana bro.
Uko salama?
Aye.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Guzulu aka Isma.
AKA Isma Guzulu.
Aye.
Si tumekuona sana Guzulu. Mimi si mara yangu ya kwanza kukuona hata kama unaniona leo. Okay, unatuambiaje kuhusiana na Kakuma Got Talent leo? Ikoaje hii audition?
Kakuma Got Talent iko bie, iko enjoyable. I think iko bie tu.
Yeah, umesha perform?
Aya, nisha perform.
Na uliperform kwa kategori gani?
Music, nikaingia drama tena.
Okay, so Guzulu, kuna ngoma fulani ambazo zako zina trend sana huku nje bana. Si ndio?
Yeah.
Okay, unaweza tupia tu kapela tu ya nyimbo yako moja kama utojali.
Okay, yani freestyle.
Freestyle, yeah.
Aye, niko wimbo wangu inaitwa Oh God.
Yeah, hiyo sasa.
Ili release. Inaenda hivi. Oh, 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 to thank you, my Lord. You give me life that I pay no tax. You give me food that got no way. You give me codes I got no tail. Oh my gosh, but I no later. That's my code. With you, I feel free like a bird that flight up in the sky. That's why I go call you Papa. That's why I go call you Daddy. First of all, many bless, many pa eight kids, them come and call at my stage. Oh no, no, at my age. Second of all, umeresi kumama lipata ACC IDENT. That's why we go call you Alishadai. You bless the family with love, joy and unity. That's why mom call you Jokubo yo Jokungaiwa.
Eish, eish, Guzulu. Eh bana, wewe unakuanga na manage aje kuandika mistari na hiyo rika yako hivyo?
Sometimes nafikiria nikikuwa na idea kuhusu song yoyote na chill, nafikiria ndo naandika sasa.
Okay, so according kwa hiyo audition, uliona ni nani mwenye anaweza compete na wewe?
Siwajui majina. It's my first time. It's my first time to be in the audition. Sijui sasa majina.
But uko sure utashinda?
Yeah, I will try my best, but siwezi sema like 100% because kuna wasanii pia. It's not only me.
Okay, but hapa kwa audition lazima utapita.
Yeah, I must.
Ai, unajiaminiaje sasa Guzulu?
Najiaminia through my talent. I know my talent fits me and talent pays.
Okay. So, wewe ni wa BYG bana?
Yeah, from BYG.
Under who?
Under Fabrice TG. He's our CEO.
Eva.
And wanatushughulikia kila kitu. Yeah, that's all.
Okay bana, ulikuwa na mipeskado sana. Una nini ya kuambia watu ambao wangetaka kukuja kuperform next audition? Wajipange aje ili kukabiliana na wewe?
Okay, first of all, advice kenye naweza waambia that talent pays.
Ukikuwa na talent, showcase your talent. The judges are the one who are going to judge you. Usijijudge kabla judges waja kujudge. Usijione ati mimi sitaweza ama nini. Next audition, try, try hard. Kuja pia ujaribu. You don't know. Huwezi jua future yako itakuwaje. Yeah.
Nimekutana na mkubwa hapa, tutakwenda kumjua kiundani zaidi. Yeah. Habari,
Nzuri sana.
uko salama?
Kwa salama, labda wewe.
Labda unaweza ukasema majina watu wakutambue.
Mimi naitwa Joseph Wekesa, mfanyikazi wa LWF nikiwa kwa kitengo cha amani na uwiano, lakini kwa saizi pia nashikilia kitengo cha vijana, maana tumekuwa na tashwishi kidogo kwa upande wa ufadhili, lakini tumeona ni vizuri tujaribu kuengage vijana.
Okay, asante sana kwa kukufahamu. Alafu kuna kitu kimoja ambacho watu wanajiuliza, mbona kitambo mlikuwa na taratibu za before mtu akuja audition ana register jina kwa center, lakini saa hizi hata mtu anaweza kuja audition na ana register jina hapo hapo na anaenda kuperform.
Hilo ni hakika umeuliza swala mzuri. Tumekuwa na kidogo tatizo la kufikia watu. Hii auditions ingeanza wiki moja ambayo imepita, lakini wakati tuligundua kwamba uandikishaji katika center zetu, center 1, center 2 kule Hong Kong pamoja na Kakuma 2 kule center 3, tuliona kwamba idadi ya watu ambao walikuwa wamejisajili haikuwa nzuri, tukaisongesha wiki moja. Kuna uwezekano kwamba watu wengi hawakufikia njia ya mawasiliano yenye tulitumia, kwa sababu tulitumia WhatsApp page na tukatuma ujumbe ili watu wengi wapate ujumbe, lakini tuliona vile tumefika, wale ambao wamejisajili ni wachache, tukasema hizi ni auditions tu, ni mwanzo wa Kakuma Got Talent. Na kama unavyojua, Kakuma Got Talent is a brand for LWF. We are doing auditions season 12. Na hii ni kionjo tu, wale ambao tunawapata mashinani ndio wale ambao wataweza kujiendeleza ili tuende mpaka wakati tutakuwa na night gala.
Yeah, okay. So lakini season 1, 2, 3, 4 mpaka 5 zilikuwa na shamra shamra nyingi sana miaka hiyo hapo nyuma kama nikikumbuka. Lakini watu wakisikia ni audition wanakuwa na ile shamra shamra, na mimi naweza penda ni join. So saa hizi watu hawana tena ile shamra shamra na shauku kama zamani. So ni nini ambacho kinaweza kuwa chanzo cha watu kutokuwa na shamra shamra kama zamani tena?
Ama kwa kweli mambo ya kudidimia imekithiri katika hali zote. Mambo ya upungufu wa ufadhili kutoka kwa wafadhili wetu, kama vile nilivyojitambulisha, mimi hata sihusiki na masuala ya mayouth, lakini kwa sababu wenzangu wa kitengo cha youth wote walifutwa kazi at December last year, tukasema hatutaweza kukaa tuache vijana. Ndio sababu imekuwa ni ukosefu wa fedha, ukosefu wa ufadhili. Na unapoangalia vizuri, sio tu auditions, lakini kwa upande wa chakula mambo yamedidimia, kwa upande wa usalama mambo yamedidimia. Sasa utakuta kwamba ukosefu wa ufadhili umeathiri kila mahali. Hata wakati tulipotangaza kwamba tunataka auditions, unakuta kuna goigoi tu kama watu hawana raha, lakini wale ambao wamejitokeza tunashukuru, kwa sababu tumeona vijana wamejitokeza katika stage, wamefanya kazi ambayo inaridhisha kiwango kwamba hizi ni auditions tu, tunajaribu kupata ni wapi ambao wako na talanta.
Okay, hatutaishia hapa. Mimi nitakuwa nakutafuta kila audition na kila Got Talent nitakuwa hapo, na ikiwezekana hata gala nitakuwa hapo pia.
Ninakukaribisha kama kweli hii TV station ama radio station ipo, tungependa sana, na sio hata kwa hizi talanta peke yake. Kama LWF tuko na many interventions zenye tungependa kutumia hata ninyi vyombo vya habari muweze kujuza community mambo yanayojiri, na hiyo itatusaidia. Na mimi nimefurahi kuwajua kwamba mupo mmejitokeza, na nitafurahia kwamba tunaweza tembea pamoja. Kesho tuko Kakuma 2, Youth Center 3, na next Saturday tutakuwa Kalobeyei. Sasa usiwachwe nyuma, tuandamane pamoja.
Sitawachwa, Lazima nikuje nione talanta za vijana.
Tafadhali, karibu.
Okay, ulikuwa na mimi Pescado mwanzo mwisho. This is New Generation TV. Huwezi nyima pesa alafu nyime like. Like hapo chini. Thank you.
Asante.